Yangu bwana, mchango mzima ni updates. Pablo Mlatini ndio unaosimamia. Nikipoa mashavu makubwa sana na Uber, nikuibie siri wewe ambaye unatumia usafiri wa Uber. Kwa wewe ambaye uko Dar es Salaam, Dar City, ukifanya safari 4 kwa sasa hivi unapata ofa ya asilimia 25. Na ngoje nini ofa ya kibabe namna hiyo? Nenda Play Store, download app yako ya Uber kwa wewe ambaye hutumii Uber, then jisajili na uanze kutumia usafiri wa Uber. Utakuwa umetisha kinoma noma. Kama unavyotambua mtazamaji kwamba klabu ya Simba Sports kwa sasa hivi inaongozwa na kocha Masudi Juma ambaye alikuwa ni kocha msaidizi. Ila klabu ya Simba iko kwenye harakati za kumtafuta kocha mkuu wa klabu hiyo. Taarifa kutoka mitandaoni zinasema kwamba Simba iko kwenye mazungumzo na kocha mmoja mkubwa sana kutoka nchini Belgium. Kocha huyo anafahamika kwa jina la Peter Ozems na tayari yuko ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa mazungumzo na wekundu hao. Taarifa zimeenda mbali kabisa, zinadai hata kwenye mchezo wa kombe la Kagame Simba ilivyokuwa inaumana na APR alikuwepo uwanjani kushuhudia mchezo huo. Yani design kama kila kitu kinaenda fresh hivi na muda wote anaweza akatangazwa kuwa kocha mkuu. Kocha huyo bwana, sifa yake kubwa, ameshafundisha vilabu vingi vikiwemo FC Leopard na ameshafanya kazi kwenye ligi kuu nchini France. Nataka nikwambie kwamba design kama Simba wameamua hivi, wameendelea na usajili wa wachezaji mpaka kwa kocha nako wamefika. Na nyingine hii hapa, tetesi zinasema kuwa klabu ya Chelsea imeingia makubaliano na klabu ya Juventus kwa ajili ya kumsajili Argentina Gonzalo Higuain kwa dau la paundi milioni 53. Striker huyu kwenye kombe la dunia design kama kupata nafasi ya kutosha sana kwenye kikosi cha Argentina. Na kwa upande mwingine, mabingwa wa ligi kuu nchini Spain Barcelona bado wanaendelea na harakati za kumnyatia winga wa Chelsea na timu ya taifa ya Brazil William. Itakumbukwa kwamba mara ya kwanza Barcelona walituma dau la paundi milioni 50, lakini ofa hiyo Chelsea waliipiga chini. Mpaka sasa taarifa zinasema kwamba Barcelona bado hawajakata tamaa na wanaendelea kumnyatia winga huyo kwa karibu kabisa. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter, YouTube nasomeka kama Timamu TV. Pablo Mlatini ndio nimeusimamia mchongo mwanzo kati na mwisho.